Rais William Ruto ameelekeza mamlaka inayofuatilia idara ya polisi nchini IPOA kuipa Wizara ya Usalama wa Ndani mbinu na mikakati ambayo itatumika katika kukomesha visa vya mauaji tata nchini. Hatua hii ya Ruto inajiri baada yake kuamuru uchunguzi kuanzishwa dhidi ya maafisa wa polisi wanaodaiwa kuhusika katika mauaji tata nchini. Hata hivyo, mamlaka inayofuatilia idara ya polisi nchini Kenya IPOA imetaka huduma ya polisi nchini kusitisha uchunguzi dhidi ya maafisa wa kitengo kilichovunjiliwa mbali cha SSU, kwani huduma ya polisi haiwezi kujichunguza yenyewe, jukumu hili likiwa la IPOA. Kumekuwepo pambano kati ya huduma ya polisi nchini na IPOA kuhusu ni nani ambaye anastahili kuendesha uchunguzi dhidi ya maafisa wa ASU waliofikishwa mahakamani baada ya kudaiwa kuhusika katika mauaji tata.
Do not invoke unnecessary provisions of our act that may actually waste a lot of public officers and state officers' time in court seeking the back and forth and so on. We are hoping that we will have cooperation to ensure this matter is closed once and for all. Kenyans have lost lives, and we are not saying it's police officers who have done it, but when a complaint has been lodged to us, we have an obligation to do what? To investigate. Now, in this list that Madam Chair did mention to you, the list has 112 complaints and also victims that are listed there. It is not 100% that it's the police that have caused those disappearances. They are, because the people who come to complain, the complainants who have come to us have not pinpointed at a particular police officer. So it's investigations that eventually will reveal who are the persons involved in these enforced disappearances and so on.
Pursuant to Section 6A of the IPOA Act, IPOA is undertaking independent investigations into the supposed involvement of DCI Special Service Unit SSU in the disappearance of Zulfikar Ahmed Khan and Zaid Sami Kidwai, both Indian nationals, and their Kenyan driver Nicodemus Mwania in July 2022 in Nairobi. IPOA will, as a matter of priority, make appropriate recommendations.
Maafisa hao tisa, Francis Ndonye, Peter Gashiku, John Kamau, Joseph Mbugua, Joseph Mbaya, David Kipsoi, Stephen Mutunda, Paul Muriithi na Simon Gikonyo, kupitia wakili Danstan Omari walifikishwa mahakamani hii leo wakikana mashtaka dhidi yao na watasalia mahakamani hadi Alhamisi. Maafisa hao wanadaiwa kuwa miongoni mwa makachero waliokuwa wanaoandama na kuchunguza mienendo ya Mohamed Said Sami na Zulfikar Ahmed kutoka India wanaodaiwa kuuawa pamoja na dereva wa teksi Nicodemus Mwania aliyekuwa akiwabeba. Waasiriwa hao Mohamed Said Sami na Zulfikar Ahmed kutoka India ambao walikuwa wataalamu wa masuala ya mawasiliano ICT walitekwa nyara pamoja na dereva wa teksi Nicodemus Mwania nje ya hoteli moja jijini Nairobi na hatimaye wakapigwa risasi na kuuawa katika msitu wa Aberdare.